Yaani Sabi mambo yake. Mtoto wiki hizi mbili tayari ameshaanza kwenda naye location.
Usiniambie.
Yaani
Ameanzaje mtoto wiki 2?
na vile alivyokuwa na hamu sasa ya mtoto. Kwa hiyo hizo wiki mbili ameona kwanza kama amechelewa.
Mi hapana wewe.
Yaani kila mtu atajua kwanza.
Wewe mtoto akukuma.
Lakini mimi simshangai.
Wiki 2.
Mimi siku hizo mbili tu tayari.
Watu wenye vizazi vyenu. Ah, mtishi.
Lakini kitoto ndo ameshatua.
Na bwanake yule.
Halo. Umeshindaje? Safi, umeshindaje? Mimi niko poa kabisa. Nakupenda. Baadaye tutaonana basi. Si unajua na enjoy zaidi nikiwa na wewe. Kweli tena. Ah, okay sawa. Unajua mwenzako sasa hivi na mpenzi mpya? Anaitwa Chris.
Blaji asijue.
Anajuaje? Anaanzaje kujua Brian? Wakati huo ni mimi na wewe ndo tunajua hii siri saizi. Nani anaweza kumwambia? Kwa hiyo Blai akijua mama, mimi nakukamata wewe.
Mapenzi yanafichika.
Blai hawezi kujua chochote banafu. Kwanza nipo makini. Vipi lakini leo tunatoka?
Mimi sina uhakika kutoka.
Lakini hata kama tungekuwa tunatoka inabidi tutoke mchana. Jioni nina promise. Safi tu.
Yaani nashangaa mtoto wa kike unaamka muda huu.
Nilichoka jana.
Hizo nywele mbona hujasuka?
Nitasuka kesho. Jana nilitingwa.
Haya. Na imani kesho tutachelewa kurudi. Kwa hiyo ningependa ubebe na koti lako lile.
Koti lipo kwa mama mdogo. Yaani nilivyokuwa nakwambia mama mdogo ananipigia simu, nifanye haraka, nimefika kule ubize ubize nini. Nikaa nimelisahau koti.
Lakini bado mapema. Unaweza kwenda ukalichukua na kesho ukalivaa pia.
Sawa. Kesho utakuwa nalo.
Haya. Mimi nikuache. Sijui unarudi kulala, sijui unaendelea na usafi, hata sijui.
Narudije kulala saa hizi?
Ndio maana unanenepa nenepa. Sasa baadaye basi.
Sawa, kazi njema.
Haya, siku njema.
Kwako pia. Chris, bora hata nimekukuta. Naomba koti kwanza.
Sorry. Ndo hata salamu.
Okay, mambo.
Poa.
Naomba koti.
Oh. Sawa. Koti alichukua Blai juzi. Alidai anajisikia baridi, kwa ikabidi nimpe.
Chris, Yaani koti langu mimi mwazima Blai.
Suria, kuna tatizo? Eh? Suria. Suria.